Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maisha kwenye upeo wa Radio Maisha awamu ya saa 1. Jina langu ni Samuel Steven. Waziri wa usalama wa nchi Dr. Fred Matiang'i jana alifichua mipango ya serikali kuchapisha majina ya walanguzi wa dawa za kulevya humu nchini. Akizungumza jijini Mombasa baada ya kukutana na viongozi wa mashinani katika ukumbi wa Tononoka, Dr. Matiang'i alisema mipango hiyo inaendelea. Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM linapanga kubadilisha nembo na kuimarisha mfumo wa uongozi mashinani kote nchini. Mwenyekiti wa kitaifa wa SUPKEM Profesa Hassan Ole Naado alisema baraza hilo pia litaunda jopo maalum la wataalamu ambao watakalotwikwa jukumu la kushauri Waislamu katika changamoto na matatizo yanayowakabili. Hofu imetanda katika kaunti ya Turkana baada ya mbugo kuvamia vijiji vinavyopakana na mataifa ya Uganda, Ethiopia pamoja na Afrika Kusini. Vijiji vilivyoathirika ni Oropoi, Notos na Matakuru katika eneo bunge la Turkana Magharibi. Vijiji hivyo vinapakana na hifadhi ya wanyamapori ya Kidepo iliyoko kaskazini mwa Uganda. Mkurugenzi wa huduma za mifugo kaunti ya Turkana Bwana Benson Longoli alisema serikali ya kaunti imetuma maafisa wa afya katika vijiji vilivyoathirika ili kutathmini hali halisi. Wafanyikazi wawili wa serikali ya kaunti ya Marsabit pamoja na raia wawili wa Ethiopia walishtakiwa jana baada ya madai ya kupatikana na silaha hatari kinyume cha sheria. Wabunge kadhaa ambao wamekuwa wakimuunga mkono naibu wa rais William Ruto wameashiria uwezekano wa kumhepa wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Wabunge hao wa mrengo wa Tangatanga kutoka jamii ya Gusii wamedokeza kuwa endapo waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i atatangaza wazi kuwania urais mwaka 2022, basi hawatakuwa na budi kubadili mkondo wao wa kisiasa. Kufikia hapo ndipo tunapotamatisha taarifa zetu za Upeo wa Radio Maisha awamu ya saa 1. Jina langu ni Samuel Steven. Endelea kuwa na siku njema.